Happy New Week wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Karibu ili niweze kuwapasha yale yote ambayo yanazidi kutendeka katika taifa letu la Kenya. William Ruto analia kwa sababu gani? Zawadi ya shilingi milioni 1, 1 million kutoka kwake Rais William Samoei Arap Ruto zilizowasilishwa ama pesa ambazo ziliweza kuwasilishwa na mbunge wa Mathira Eric Wamumbi katika kanisa moja mchini Karatina, Nyeri County, eneo bunge la Mathira siku ya Jumapili tarehe 9 Februari mwaka 2025 iliweza kupokelewa kwa manunguniko na waumini wa kanisa. Yaani President Ruto anajaribu kila nia ya kujaribu ama anajaribu kila nia, kila hatua kujaribu kurudisha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali akitumia makanisa. Ameanza kuhongana pesa kuelekea kanisani tena, lakini badala ya waumini kuweza kushangilia, kuweza kufurahia rais ameweza kuwatumia shilingi milioni 1, walipokea zile pesa kwa manunguniko. Walipokea zile pesa wakiwa hawajaweza kuridhika. Hayo yalijiri huku nipe nikupe kuhusu siasa za Mlima Kenya zikishamiri katika kati ya wafuasi wa Bwana Gachagua na Rais William Ruto wakati ibada ya kanisa hilo ilikuwa inaendelea katika kanisa mjini Karatina, Nyeri, Mathira constituency. Tunataka kuweza kuelewa mbona waumini waliweza kukataa pesa ambazo ziliweza kutolewa na Rais William Ruto, na pesa hizo ziliweza kuwasilishwa na nani? Na mbunge wa Mathira Eric Wamumbi. Pesa hizo ziliweza kupokelewa kwa manunguniko, hawakuweza kuridhika nazo. Na mimi nauliza, kama hawakuweza kuridhika nazo, warudishe, warudishe. Kabla tujaweza kuangazia sababu ambazo ziliweza kufanya wakapokea pesa hizo kwa manunguniko, ninakuomba kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Karibu tusonge mbele. Sikiliza sababu ya kwanza. Badala yake waumini ambao waliweza kupokea zile pesa kwa manunguniko walimtaka mbunge huyo wa Mathira Eric Wamumbi amuheshimu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kwani ndiye mlezi wa kisiasa zake. Nasikia waumini wale wa kanisa walipokea zile pesa kwa manunguniko, lakini wakamsomea mtu ambaye anaitwa Eric Wamumbi, mbunge wa Mathira, wakamwambia hivi, tunataka uweze kumuheshimu Rigathi Gachagua kwa sababu yeye ndiye mlezi wako wa kisiasa. Because ladies and gentlemen, sote tunaelewa kwamba Rigathi Gachagua alikuwa ni one term MP. Akatoka pale kipindi ambapo aliweza kuchaguliwa kuwa naibu rais, Gachagua akaenda akatafuta Wamumbi akamshika mkono. Wamumbi was just a mere MCA. Gachagua akamtafuta Wamumbi akamshika mkono akamwambia njoo tu campaign ukuwe MP. Akampea mpaka pesa za campaign. Sometimes unajua kitu ambacho kinafanya wananchi wengine wanakataa kusaidia wananchi. Unaweza saidia mtu kesho akugeuke. Akampea mpaka pesa za campaign. Sasa hivi Wamumbi ndiye anamtusi Rigathi Gachagua kwamba Gachagua ni mwizi. Wamumbi ndiye anamtusi Gachagua kwamba yeye ni mtu ambaye hafai, yeye ni mtoto kisiasa. Yani sometimes kuna MCA aliweza kumtaka ama aliweza kumsomea Eric Wamumbi hivi: tunapoitaka serikali iwajibike kwa wananchi, tunaposema kuwa mambo hayaendi vizuri, tusichukuliwe kama watu wanaoshambulia serikali. Gachagua ni shujaa wa uwajibikaji na ninamtaka mbunge wetu kumheshimu naibu rais wa zamani wa pili aliyemlea kisiasa.
Unasikia some MCAs kutoka upande wa Mathira wanamwambia Eric Wamumbi, bwana, respect Rigathi Gachagua. But Eric Wamumbi, despite kwamba Gachagua ndiye aliweza kumshika mkono, despite that Gachagua ndiye aliweza kumpea pesa za kampeni, anamtusi kwamba wewe ni mwizi, Gachagua ni mtoto kisiasa, Gachagua hajui chochote, Gachagua atampeleka sijui Gachagua nini nini Wamunyoro. Hebu tumsikilize Eric Wamumbi mwenye pesa ambazo ziliweza kupokelewa kwa manunguniko, jinsi ambavyo anamtusi Rigathi Gachagua, kilichoweza kumfanya ama kilichoweza kuwafanya waumini kumtaka Eric Wamumbi kumuheshimu Rigathi Gachagua.
Na mimi natoka kijiji inaitwa Wamunyoro, na nimekuja hapa kuthibitisha kwamba sisi wote tuko nyuma ya Rais William Samoei Ruto. Nyinyi mko nyuma yake? Si nyinyi mnataka barabara na mnataka maji na mnataka stima? Hiyo mambo rais atatimiza, na yeye atarudi hapa 2027 kuwaomba tu kitu moja. Akitimiza na nyinyi mtamtimizia. Mimi nichukue fursa hii niwaombe msamaha, kwa sababu mimi natoka pale Mathira. Mimi ndio niliambiwa nibebe mitego tupeleke pale State House. Nikabeba mitego, lakini nikakuwa mjanja. Hiyo mitego ya kunasa baba Raila Odinga sikupeleka State House, nilizunguka nikarudisha Wamunyoro. Ikanasa ule jamaa wa huko Wamunyoro. Na wewe rais, tukwambie uendelee na kazi. Huyu jamaa ni lika yangu. Yeye amekuwa mbunge tamu moja kama mimi. Yeye amekuwa naibu wa rais hajafikisha nusu tamu. Kwa hivyo hiyo haihesabiwi. Yeye ni mbunge kama mimi. Huyo ni saizi yangu. Mheshimiwa Rais, wachana kushughulika na huyo jamaa. Huyo mimi nitadili na yeye. Wewe uendelee na kazi na usitishwe na yeye. Huyo jamaa ni muoga, mwizi wa mali ya umma. Huyo niachie rais, tukiwa na huyu Kimani Ichung'wah, we will drive him out of town. Wewe endelea na hii Kenya ingine, ujenge barabara, uweke stima, ujenge maji. Huyo jamaa tutadili na yeye. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kama hawa ndio wanamzingira Rais Ruto na kumpea advice kwamba Mlima Kenya iko nyuma yake, pole sana President Ruto. Pole sana, pole sana. Hawa wanakudanganya, ground ni mbovu, ground imekukataa, ground ni mbaya, na wanakudanganya tu kwamba ground iko nyuma yako. Ground gani iko nyuma yako President Ruto? Tusemezane tu kweli. Kama unasikia unawapea pesa zinapelekwa Mathira kanisani Karatina, na zikifikishwa kanisani, badala ya watu kushangilia wapokee rais ameweza kuwapea hundi la shilingi milioni 1, wananungunika, wanasema kwamba mbunge huyu aweze kumheshimu Rigathi Gachagua. Sometimes ndio nimeweza kukwambia inakuwa vigumu sana kuweza kumsaidia binadamu. Naweza ukamsaidia kesho akulime. Na huyu Eric Wamumbi aliweza kuzungumza kwa lugha ya Kikuyu kwamba ukiona wale wabunge, ukiona wale wafuasi ambao wanamfuatafuata Rigathi Gachagua wamelaaniwa. Aliweza kusema kwamba anyone who is following Rigathi Gachagua is doomed. Sasa mpaka nikashangaa, Eric Wamumbi amekuwa mbunge, ameanza kutusi mpaka wananchi. Eti mtu yeyote mwenye anamfuata Rigathi Gachagua amelaaniwa.
Na mundu ukurumirira Rigathi wa Gachagua egwikora mutaro, tondu akirie gutwara ruriri rwitu opposition, na tutingĩtĩkĩra rũrĩrĩ rwitũ rũhĩtithio, na tũkũrũgama na President William Ruto na thirikari yake tondũ nĩ ithuĩ twamĩthurire. Yes.
Sijui ni kitu gani ambacho rais atakifanya ili kuweza kurejesha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali. Lakini marafiki zangu ambao waliweza kutranslate hiyo video wakanieleza, kuna video ambayo nimeweza kukuchezea hapo ya Kikuyu, wakaniambia kwamba Wamumbi anasema kwamba anyone who is following Rigathi Gachagua is doomed. Waliniambia kwamba hata rais aweze kufufua Dedan Kimathi, hata rais aweze kufufua Jomo Kenyatta ampe uwaziri, hawawezi wakarudi ndani ya serikali. Wamekwisha toka ndani ya serikali na President Ruto asahau kura kutoka eneo la Mlima Kenya. Sijui wazo lako ni lipi? Unaweza ukaambia nini hawa wana kanisa ambao waliweza kupokea pesa za Rais Ruto kwa manunguniko? Je, unawaambia warudishe zile pesa ama unawaambia wapokee hizo pesa lakini wasimpigie President Ruto kura? See you in the next video. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.